Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya Ebeneza.
Pisha mlangoni, mlangoni asibaki mtoto yoyote.
Shangilia, mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu, mshangilie kwa ajili ya Ebeneza.
Nisaidie mlangoni hapo Elia.
Ebeneza ni kwaya yetu tunaoijua ya siku nyingi, ni kwaya yetu ya kanisa zuri kabisa la TAG Galilaya Mbezi. Hii ni kwaya yetu ya muda mrefu. Leo ndio maharusi wetu ndani ya kanisa letu. Ebeneza, haleluya! Jamani, tuko tayari kuwapokea? Haya, ninahitaji makofi yako, ninahitaji vigelegele, wa miruzi wapige miruzi. Ebeneza, get ready. Ebeneza, jiandae kuingia. Karibuni Ebeneza, tunaomba wimbo wa Ebeneza. Maharusi wetu wanaingia sasa. Wamependeza, hawajapendeza?
Usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, pokea sifa.
Wamependeza, hawajapendeza?
Usifiwe Yesu, peke yako.
Karibu, karibu, karibu.
Usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, pokea sifa.
Karibu Ebeneza.
Usifiwe Yesu, peke yako.
Woo!
Wastahili
Zako. Oh, Yesu, ni nani awezaye kunena sifa zako?
Ni Ebeneza Day leo. Ni siku ya ushindi mkubwa kwa Ebeneza.
Oh, Yesu.
Matendo yako unayoyatenda kwetu ya ajabu, Bwana, fadhili zako ni za milele.
Tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Haleluya! Mshangilie Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi makubwa, kwa vigelegele, kwa miluzi. Tumshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nani hajafurahi? Nani hajafurahi? Kama hujafurahi maana yake wewe hujawahi kuijua Ebeneza. Mungu amewaonekania. Ndoto yao ya miaka mingi leo Mungu ameijibu. Mungu amejibu maombi ya Ebeneza. Bwana asifiwe. Leo ni siku nzuri kabisa kwa ajili ya kwaya yetu ya Ebeneza. Leo ni siku nzuri kwa ajili ya historia. Ni historia kubwa sana kwa kanisa, ni historia kubwa sana kwa hii timu yetu ya Ebeneza. Wameiomba hii siku kwa muda mrefu sana na hatimaye leo siku imefika. Bwana asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumshangilia Mungu kwa sababu sasa Ebeneza hata hapa tunapozungumza tayari ipo ndani ya kiganja chako. Shangilie Bwana, haleluya. Na leo wamekuja mbele rasmi kwa ajili ya kujitambulisha kwako. Watajitambulisha kwa wimbo wao maalumu, watajitambulisha kwa kadri wanavyoweza kukuthibitishia kwamba yule Mungu ambaye miaka yote wamekuwa wakimuomba aifikishe siku ya leo, hatimaye amewajibu. Bwana asifiwe. Basi pamoja na hiki, inawezekana kuna wageni ambao ni wageni katika kanisa letu. Hii ni kwaya yetu ya Ebeneza, ndiyo kwaya ya kanisa letu la TAG Galilaya. Wimbo kutoka Ebeneza. Karibuni sana.
Ha! Hebu nyosha mkono ambaye wewe unajisikia vibaya kwa ajili ya Ebeneza. Nyosha mkono. Wote kumbe tunajisikia vizuri. Hebu punga mkono. Punga mkono. Haleluya, haleluya. Big up kwa mwalimu wa Ebeneza Kwaya. Mwalimu wetu big up sana. Big up sana kwa mwenyekiti wa Ebeneza. Big up sana. Haleluya. I say, hili ni jambo kubwa mno. Kubwa sana kwa ajili ya kanisa. Kanisa letu sasa, ndio maana tunasema hivi. Yaani ukisikia Ebeneza wamekimbia huko, sasa tunawaomba msaada, weka hapo. Ukisikia kuna jambo fulani la maendeleo, weka hapo. Mambo yenyewe ndio kama haya. Si mnaona? Jamani, sasa hivi kanisa letu la TAG Galilaya kupitia kwaya yetu linakwenda kublast, wenyewe wazungu wanasema. Haleluya. Linakwenda kublast yale maono ambayo siku zote tulikuwa tunaelezwa katika hii madhabahu tayari yameanza kutimia. Wakati wao wanaimba wanakuambia tabiria maisha yako. Wewe kama ulikuwa utabiri, shauri yako. Nani ajui kwamba nyimbo ni ibada? Si mnajua ni ibada? Wanachokisema kichukue, kipokee. Wanakuambia tabiria uchumi, tabiri. Tabiria uzao, tabiri. Sio unakaa kimya ndio unashangaa. Ndio muda wa kupokea huo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, imetufurahisha mno. Tafadhali tunaomba mtupe wimbo mwingine. Tafadhali tunaomba wimbo mwingine. Tunaomba mtupe wimbo mwingine kabla ya kinachoendelea au kabla ya kitakachofuata. Tafadhali tunaomba muendelee kutupa chakula. Mlichotupa ni kweli kabisa tumeshiba shiba, tunaomba mtuongezee. Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele, makofi kwa ajili ya Ebeneza wakati wanajiandaa. Amen. Haleluya.
Hebu mwangalie mama kama huyu hapa. Hebu ona. Haleluya. Lakini kuna mtu hapa anasema mimi siwezi. Mimi mwenyewe mwakani mwana Ebeneza. Bwana asifiwe. Lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani atapigwa pande zote. Huku anapigwa, kwenye praise anapigwa. Yaani kila mahali lazima tumshughulikie. Bwana asifiwe. Wamependeza hawajapendeza? Pamoja na kwamba wamesweti, lakini bado wako hivi. Wako hivi. Mungu amewapa nguvu, Mungu amewapa furaha. Leo mmechangamka, yani mpaka basi. Bwana Yesu asifiwe. Ebeneza mtafika mbali sana. Ebeneza mtaipaisha sana Mbezi Galilaya. Mtafika mbali mno. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati tunaendelea kujipuliza puliza kidogo joto hili tulilopata, sasa tumkaribishe mtu wa risala tuweze. Amen, amen. Tunaomba wapumzike kidogo wakati tunaendelea kusikiliza risala.
Bwana Yesu asifiwe. Ebeneza, Bwana Yesu asifiwe. Bado, bado, bado. Bado Ebeneza, si wengine wamechoka baada ya nyimbo mbili, lakini naona Ebeneza, Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Baba, nashukuru kwa madhabahu hii, maana hii ni ya wenyewe. Ifuatayo ni risala ya kwaya ya Ebeneza. Tanzania Assemblies of God Galilaya Christian Center, idara ya muziki na uimbaji DMS, kwaya ya Ebeneza. Tunawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Palipo na umoja, tumsifu Mungu leo. Haleluya, Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu Baba wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu na kulitumikia shauri lake kwa njia hii ya uimbaji sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Pili, tunamshukuru sana mbeba maono na baba yetu mchungaji kiongozi Peter Anthony Kangalawe ambaye pia ni mwangalizi wa section yetu ya maziwa na asali, yaani section ya Mbezi, kwa malezi yake, ushauri wake na maombi yake siku zote hata kuweza kufikia hatua hii ya leo ya uzinduzi wa video yetu. Mungu akubariki sana baba yetu. Amen. Pasipo kumsahau mshauri wetu wa kwaya Mama Mchungaji Bernardina Kangalawe kwa ushauri wake na kusimama na kwaya hii toka kuanzishwa kwake. Tunasema mama, pokea maua yako, umestahili, maana umekuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya na pia wewe binafsi sehemu ya wanakwaya ya Ebeneza. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwaya hii inaitwa Ebeneza Kwaya. Jina hili limetoka Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, utaona pale maana ya hilo jina lenye maana hata sasa Bwana ametusaidia.
Imeanzishwa mwaka 2006 ikiwa na waimbaji watano. Naomba niwataje kwa majina yao kwa uchache. Wa kwanza Mrs. Bernardina Kangalawe. Naomba ukitaja punga tu mkono hata kidogo hivi. Wa pili Agnes Kisaba ambaye sasa anaitwa Mrs. Agnes Mwakinula. Wa tatu Lenifrida Kidakule, naona huyu alishapata baraka yuko kanisa lingine. Watatu, wanne anaitwa Zawadi. Ndugu mgeni rasmi, ninaposoma risala hii mbele yako, kwaya hii ina wanakwaya wapatao 31. Kati yao wanawake ni 27 na wanaume 4. Ndugu mgeni rasmi, naomba ukitajwa usimame, punga mkono. Kwaya yetu ina viongozi wa kuteuliwa kama wafuatao: Mrs. Annette Jerome mwenyekiti, Mrs. Christina Kaiwanga makamu mwenyekiti, Felista Mabula ndo huyu hapa katibu, Mrs. Yolanda Makwinya mtunza hazina na Mrs. Bernardina Kangalawe mshauri. Walimu. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii mpaka kufika hapa imefundishwa na walimu mahiri watatu wafuatao. Mwalimu wa kwanza ni Nicolaus Mwame, mwalimu wa pili ni Victor Aaron, mwalimu wa tatu ni Justin Mgogo. Tafadhali mwalimu punga mkono ulipo. Katika walimu hao niliowataja, mwalimu Justin Mgogosi ndiye amehusika na kutunga nyimbo nyingi na ndiye amehusika na kusimamia zoezi lote la kurekodi hadi kufikia hatua hii muhimu tulioisubiria kwa hamu kubwa, na sasa imetimia ndoto yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Ndugu mgeni rasmi, madhumuni. Ndugu mgeni wetu, madhumuni makubwa ya kuanzisha kwaya hii ni la kwanza, kufanya uinjilisti kwenye mikutano ya injili ya nje; la pili, kufundisha na kufariji kwenye ibada zetu za ndani ya kanisa. Katika huduma hii ya uimbaji, kwaya imefanikiwa kutoa wachungaji wanne waliokuwa ni waimbaji. Mchungaji wa kwanza anaitwa Betty Masinde, tunamfahamu, anachunga Galilaya, anachunga Yerusalemu. Mchungaji wa pili James Matias, mchungaji TAG Karmel Tunduru. Watatu Bernardina Kangalawe, mchungaji TAG Calvary. Wanne anaitwa Bettina Amoni, mchungaji TAG Sayuni. Utumishi. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu inatumika hapa Galilaya nyumbani, lakini kwaya hii imekuwa ikitumika kwenye makanisa mbalimbali ya TAG ambayo ni Kinondoni Revival Church, Sahara, King'ong'o, Philadelphia, Carmel, Ubungo, Mwenge, Sayuni. Haya ni baadhi tu ya makanisa ya TAG ambayo kwaya yetu imetumika, lakini pia imetumika kwenye kanisa la Pentecost Holiness. Nyimbo. Kwaya hii imefanikiwa kurekodi audio yenye jumla ya nyimbo 8. Ibada. Mgeni rasmi, ili kuwa na huduma yenye mafanikio, kwaya hufanya ibada yenye nguvu kabla ya kuanza mazoezi yake. Ibada hiyo ina vipengele vyote. Namba 1, kujitakasa, kushukuru, kusifu na kuabudu, sadaka na neno la Mungu. Ushirika. Kwa kuwa kwaya hii ni sehemu ya kanisa la Galilaya, imehusika katika kugusa jamii ya Wanagalilaya kama familia zilizopata baraka za watoto, vijana waliotangaza uchumba, zawadi kwa waliofunga ndoa na kwa waliopata magonjwa au kufiwa. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, Katika kila kundi hapakosi changamoto. Hizi tunazozitaja haina maana kwamba unaweza kuzitatua, bali upate picha kwa yale yanayoendelea. Namba 1, wanaume kutojiunga na kwaya. Namba 2, uchumi duni wa wanakwaya. Namba 3, chombo cha usafiri. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii ina malengo yafuatayo. Namba 1, kumtumikia Mungu kwa kicho, hofu na utakatifu, ili isije tuliwahubiri wengine kwa njia hii, sisi wenyewe tukakataliwa. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 27. Namba 2, kutumika nje ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na hata nje ya nchi yetu ya Tanzania. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Lengo la 3, kuendelea kurekodi video zaidi ya hii ya leo. Namba 4, kuwa na mfuko mkubwa utakaotuwezesha kununua vifaa vya uimbaji. Namba 5, kuwa na chombo cha usafiri kurahisisha huduma yetu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kufika kwako kuungana nasi kuifikia siku ya leo. Tunamshukuru Baba Mchungaji aliyesimama nasi kwa wakati wote wa maandalizi yote, pamoja na kutuwezesha kufanya shooting maeneo mbalimbali. Tunawashukuru wageni wote mliofika kwenye jambo hili. Tunawashukuru wanakwaya wote kwa uvumilivu wao na kujitoa kwao katika kufikia hivi leo. Na mwisho tunawashukuru washirika wote wa Galilaya kwa mshikamano mliotuonyesha na uvumilivu wenu. Hatuna lugha ya kutosheleza katika kutoa shukurani zetu. Tunasema asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Imeandaliwa na uongozi wa kwaya ya Ebeneza na kusoma kwenu na Felisa Mabula, katibu. Mungu awabariki.
Asante, asante sana. Asante msoma risala wetu, umesoma vizuri sana na tumekupata vizuri. Lakini wakati huo tunaendelea na ratiba. Wakati ratiba nyingine tunaipanga panga vizuri. Tafadhali Ebeneza, tunaomba wimbo mwingine. Vuta subira, tulia, endelea kupata hiki chakula cha rohoni kwanza.
Wa bure ukiwa hekaluni mwa Mungu kuna amani tele, ipo hazina ya kutosha, ipo hazina ya kutosha. Mungu kamimina baraka. Yesu, Yesu ameamuru baraka, ameamuru baraka na uzima.
Asante, asante, asante sana Ebeneza, tunawashukuru sana. Sasa kachukueni nafasi zenu.
Misri mnaoona leo, hamtawaona tena milele. Musa kanyoosha mkono, bahari ikapasuka, wakapita wote wakiwa salama. Bwana,
BMS watatu wapande madhabahuni. Asante Ebeneza.
Bibi harusi.
Na msiondoke. Karibuni Ebeneza kwaya kutoka TAG Msumi A kwa mchungaji Joseph Mlali. Wanaimba hao, wanaimba hao, wanaimba hao.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika. Sikia kanisa, hata sasa Ebe, sijawasikia, hebu imba kwa kumaanisha. Hata sasa amekutendea nini mwaka huu? Tulipofika hata sasa.
Tu. Hakuna jambo linaweza kutokea bila ruhusa yako mwenyewe.